Bana, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuzidi kusonga mbele moja kwa moja na taarifa ambayo tunaitazama. Bado tunaendelea katika ishu ya usajili. Bana, Simba inahusishwa pia kumnasa kiungo Fabrice Ngoma baada ya kuvunja mkataba wake na Al Hilal ya Sudani. Kumbuka Sudani bwana, mambo ni magumu sana katika taifa lile, mambo ya vita na nini imepelekea mpaka ligi kusimama, sio?
Kabisa.
Bana, Ngoma amesitisha mkataba wake na Al Hilal leo baada ya kushindwa kuwa na mwanzo mzuri na klabu hiyo akiwa majeruhi wa mara kadhaa. Nahisi ishu hii ikikamilika itakuwa ni sahihi yeye kuja pale kwa Wekundu Msimbazi.
Inawezekana. Mimi naamini ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye eneo la mipango mikakati ya timu kama itaamua kufanya tu jambo ambalo wanaona kwamba ni sahihi kwenye eneo la usajili na wanaamini ya kwamba litakuja kuwasaidia hasa kwenye eneo hilo.
Sawa.
Ngoma ambaye yeye ameamua kuvunja mkataba wake ni aina ya mchezaji ambaye kwanza alihusishwa sana na Yanga, alitajwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo mchezaji amekuja lakini akapotea airport. Sasa akapotea kwenye mazingira aina gani?
Huyu hapa Fabrice Ngoma
Yes. Kapotea kwenye mazingira aina gani? Yaani katoa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, lakini baadaye mwisho wa siku akapotea kwenye mazingira.
wa ndege. Kwani mwenye akili huwa anapotea?
Akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa kuna maswali ya kujijibu haraka haraka kwamba Patrice Ngoma hataki kucheza Super League.
Au
Hana akili kwamba anasema kwamba kweli sitaki kucheza Super League. Inawezekana ikawa ni kitu ambacho hakimuingia akilini.
Au
Focus yake ama dhamira yake ni kuhitaji kucheza Super League kabla ya kwenda NBC Premier League na kabla haja kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kabla hajacheza FA, yani nazungumza Azam Sports Federation.
Okay.
Kwa ujio wake kama atapata nafasi, kwa sababu sasa kwa asilimia 85 huenda akasajiliwa ndani ya Simba kwa taarifa ambazo mimi niko nazo, kwa namna ambavyo nilifuatilia, kwa sababu taarifa hizi kwanza zilizuka mchana mara baada ya yeye sasa kwamba kavunja mkataba, katua nchini na vitu vingine kama hivyo. Sasa uongozi wa Yanga ulikuwa unajaribu kumfuatilia Patrice Ngoma kwamba amefika na wakala wake kweli ama imekuwaje na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku baadaye mchezaji anawajibu kwamba mbona mimi nimepotea uwanja wa Taifa. Baadaye muda mfupi kidogo mchezaji akawa patikani, maisha yakaendelea. Kwa hiyo na maana kwamba sasa kitu ambacho kinaendelea, kuna vikao vya indoor ambavyo vitakuwa vimefanyika upande wa pili, lolote linaweza likatokea kwamba sasa tunajibizana kwenye eneo la mavumba kwamba mimi nimemwekea mchezaji kiasi hiki, wewe mwekee kiasi hiki. Tuone sasa kwamba competition ya pesa, je, ina maana kwamba unaweza ukaleta ubora wa club, unaweza ukatengeneza quality ya wachezaji ambao tutakuwa tunawahitaji. Sasa na maana kwamba hapo ndio tutakuja kuona kwamba Kurwa na Doto nani ambaye atakuja kumzidi mwenzake kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa ujio wake ndani ya Simba mimi sioni doubt kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana uwezo wa kucheza timu zote zilizoko ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa uwezo wake namna ambavyo mimi nimemfuatilia, kwa sababu leo mimi nilikuwa nimemfuatilia kweli namna ambavyo anacheza, ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba amezaliwa tu na kipaji chake cha kucheza mpira, na ukijaribu pia kumfuatilia ni aina ya mchezaji ambaye huwezi kusema kwamba 2019 Patrice Ngoma alikuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mzuri, alafu kaja ukasema kwamba 2020 kaja akapotea, yani tukawa tunamtafuta yani kimazabe mazabe, lakini hatumuoni kwenye hilo eneo. Sasa ni mchezaji ambaye kwanza analipa, ni mchezaji ambaye atakupa ile kitu ambacho atakupa product ya kwenye kiwanja chako cha mashindano, lakini pia ni aina mchezaji ambaye anaelezeka kwenye kiwanja cha mazoezi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kwenye engo ya kocha Robertinho Oliveira, yeye amekwisha kujua kwamba nimewachukua aina gani ya wachezaji, ni aina gani ya mchezaji ambaye anajua kwamba ataenda kunifaa, na naamini ya kwamba pia kuna baadhi ya nafasi ambazo anaamini ya kwamba ataenda kureplace ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi karibuni Simba wamewacha wachezaji ambao ni wazuri, kwamba ulikuwa ukikaa tu ukiangalia kikosi unaweza kusema kwamba huyu hawezi, haiwezekani akaachwa, lakini mwisho wa siku unaona kwamba wao wenyewe wamekuja na maamuzi magumu, kwa sababu hayo ni maamuzi magumu.
Sawa.
Sasa moja kwa moja unawaza tu kwa haraka haraka kama hawa wachezaji wazuri ambao bado Simba ilikuwa inawahitaji ama wachezaji hao bado walikuwa wanahitaji kuitumikia Simba kwa uwezo wao ambao wanao, kwa nini Simba wameamua kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kuamua kuachana na hao wachezaji?
Sawa.
Kuna wengine wamemaliza mikataba, kuna wengine hawajamaliza mikataba, lakini wamekaa nao chini, wamezungumza, wamefikia mwafaka bana, tunaomba tufikie mwisho.
Ni kitu ambacho likaonyesha taswira ya mbali zaidi kwamba Simba inahitaji quality ya wachezaji bora kiasi gani. Ilikuwa inahitaji kwamba tunataka kufanya vizuri kwenye ligi hapa ndani, tunataka kufanya vizuri kimataifa, tunataka kufanya vizuri kwenye eneo la Super Cup, kwa sababu pale penyewe watapata mkwanja mrefu kweli kweli, kwa sababu pesa ambazo wanapata pale sio pesa ndogo. Sasa wakipata pale, na maana kwamba itakuwa ni moja kati ya mtaji ambao wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye eneo la kwenda kuwasajili wachezaji, dirisha dogo la usajili. Kuna zile nafasi zinatokaga CAF kwenye eneo la usajili wa wachezaji kimataifa.
Sawa.
Kwa mimi naamini ya kwamba kwa hii product ya wachezaji ambao Simba wanaenda kuwasajili kwa msimu huu ni product ambayo mimi naamini ya kwamba itakuja kuwalipa mashabiki, itakuja kuilipa benchi la ufundi na itakuja kulipa klabu yenyewe kwa ujumla wake. Na ukigusia kwenye swala zima la wachezaji ambao ni wazao ambao unaona kwamba labda pengine inawezekana wakaletewa wachezaji ambao ni wa kigeni wakaja compete nao wakakosa nafasi.
Ndio.
Naamini ya kwamba kipindi chote ambacho wamecheza Simba, kipindi chote ambacho wamecheza kwenye vilabu vyao, wanatamani kwenda kucheza Simba, waamini ya kwamba wanaenda pale kama darasa tu la maisha, kwamba tunaenda kujifunza, lakini pia wakati huo tunaenda kwa sababu ya kwenda kujitangaza kimataifa.
Sawa.
Sitaki kusema kwamba unaenda kujiuza, yani kujitangaza kimataifa. Yes.
Sawa.
Ila kwa tofauti, unajua kuna vitu ambavyo kidogo ni kaa nikatafakari sana.
Yeah.
Tunagombania Fabrice Ngoma, sio? Fabrice Ngoma ambaye amekipiga Vita, kapiga Raja, kaenda tena karudi Raja, kamaliza Al Hilal, kaja huku. Nilikuwa nasikiliza kauli ya afisa habari wa Simba.
Hivi kwa nini kwanza kabla hujaenda huko? Kwa hebu zungumza afu nikuulize kitu kimoja.
Afisa, kauli yake ilikuwa anasema usajili wetu sisi ni wa kugombania na vilabu vikubwa.
Ni viwili tu mimi nafikiri.
Eh?
Ni viwili.
Usajili wa kugombania.
Kugombania wachezaji.
Yaani usajili wetu sisi ni kugombania vilabu vikubwa. Sisi tunagombana na Ahli, Wydad Casablanca, nini.
Sawa sawa.
Fabrice Ngoma tunamzungumzia huyu amekaa nje yani, sio kwa mpaka anakuja kuachwa na Raja, amesajiliwa na Al Hilal. Al Hilal kapata majeraha, kakaa nje, mwisho wa siku amevunja mkataba, ndipo Simba na Yanga wanaenda kumgombania. Tulipofikia sisi tunahitaji quality players ambao wanaenda sisi kupambana na Ahli Raja Casablanca, ambapo Fabrice Ngoma amecheza pale akaachwa, sio akiwa katika better performance, sio tunaenda kucheza na Wydad Casablanca ambao wana wachezaji ambao sisi hatuwezi kwenda kuwaulizia bei pale, sio? Tunaenda kuwachukua wachezaji ambao tunaenda kugombania ambao tayari wameshacheza kule na wameshachoka, sio? Alafu tunahitaji kwenda kucheza CAF Champions League semi final, sio? Tunahitaji kwenda kucheza final ya Champions League, sio? Kama naeleweka vizuri katika hilo, sio?
Sawa.
Maana yake katika klasi yetu sisi ambao tuliopo ni ya kugombania wachezaji ambao tayari wamesharitaya kwenye mashindano, si kwa ajili ya wachezaji ambao wapo katika performance.
Ah.
Ina maana kama ingekuwa hivyo, nilikuwa naangalia taarifa ya Azam, mchezaji ambao wamemsajili huyu Diao, sio?
Ndio.
Mchezaji wa miaka 34.
Eh?
Miaka 34, sio? Ukiangalia kwa klabu ambayo ametoka imeishia nafasi ya 8 nafikiri kwenye ligi yao, sio ligi ya Senegal.
Senegali.
Lakini kwa takwimu ambazo alizonazo hazitishi, si kama naelewa vizuri.
Umeamini sasa Gaba, umeamini sasa ile kauli yangu niliyokuwa nakwambia kwamba timu zetu za Kitanzania yani tunaenda kuwasajili wachezaji kwenye mataifa ambayo tunaamini kwamba yamekuwa kisoka, lakini tunaenda kuwachukua wachezaji ambao wapo kwenye timu ambazo ni hohehahe, ili hali watakuja kuswitch kwenye ligi yetu.
Sawa.
Ndio hii hapa leo nazungumza hapa.
Kwa maana yake, yes, Simba anahitaji middle six.
Ndio.
Yaani uhitaji Simba anamhitaji Fabrice Ngoma kuliko Yanga alivyokuwa anamhitaji. Kwa sababu gani? Simba hana middle six. Mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza tu.
Sawa sawa sawa.
Ukimzungumzia Kanuti sio pure middle six. Mudhamiru sio pure middle six. Sio. Ina maana middle six aliyekuwepo walimleta Sawadogo aje kukava nafasi ile, nafasi ya Mkude ina maana. Lakini akashindwa kuingia kwenye mfumo wa Simba. Ina maana kama watabahatika kumnasa Fabrice Ngoma watakuwa wamepata namba 6 halisi ambao wataenda kuziba ile nafasi. Lakini swali langu ni moja. Ngoma anakuja, sio? Na Ngoma ni majeruhi. Je, una uhakika unaenda kumtumia mpaka mwisho wa msimu bila kupata majeraha? Kama utamsajili awe tegemezi, sio? Kama kwenye kikosi chako na majeraha, si ndio?
Yaani mchezaji ambaye anaandamwa na majeruhi ya mara kwa mara.
Sawa.
Kama utamsajili akawa tegemezi na una mbadala wake, Weni atakapokuwa injured, utapata option gani namba mbili ya kuweza kufanya kikosi chako kiwe yani kiweze kubalance, kwa sababu tunavyojua middle six ndio inafanya timu iweze kubalance.
Kweli,
Yani middle six ikipotea ina maana timu yako imepotea.
Timu imepotea.
Mimi nazungumza Simba msimu huu amekosa vitu vyote ambavyo wamevihitaji kutokana na kukosa middle six, kwa maana timu yake haijafanyaje, haijabalance.
Sawa.
Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Ndio.
Ni kwamba kama Simba watabahatika kupata saini ya Fabrice Ngoma, itahitaji tena waingie sokoni wamtafute middle six mwingine.